Leseni ingine hapa, toa zote na toa sufuri. Kutoa zote, mfano wa kutoa zote ni 8 toa 8. Tukitoa hivi tumetoa zote, kwa sababu tukitoa hizo zote tutapata sufuri. Tuseme niko na machungwa 8, 1 2 3 4 5 6 7 8. Nikimaliza hizi machungwa zote nimebaki na machungwa ngapi? Sufuri. Sina machungwa yani. Na kwa hesabu kama kitu haiko unachora hii ndo nambari ambalo unaandika. 2 toa 2 0. 3 toa 3 0. 11 toa 5 ni, utachora laini ya nambari. Toa 5, 1 2 3 4 5. Umefikia 6. Jibu 6. 7 toa 7 0. 5 toa 0 5, kwa sababu hujatoa chochote. 3 toa 0 ni 0. Ala, ni 3. 12 toa 4 na 9 toa 0 9. Haya, 12 toa 4, tuseme hapa tuko na 12. Tunaamua kutoa 4. Tunatoa 1 2 3 4. 1 2 3 4. Jibu 8. Haya, tuingie kwa mifano ya maneno. Haya, kuna magari 5 barabarani. Barabarani na zote zinatolewa barabarani. Ngapi zimebaki? Kwa hivyo watu wameona nini tunamaanisha tukisema tunatoa zote. Tuko na magari 5. Alafu tuseme hizi 5, magari 5, tumetoa magari 5, tumetoa magari zote. Kwa hivyo ngapi zimebaki? 0. Gari 0 zimebaki. Au magari 0 zimebaki. Haya, kuna manyumba 7. Kuna manyumba 7. Na hakuna nyumba yoyote ambayo inabomolewa. Basi kuna manyumba ngapi? Kuna manyumba 7. Na tumeambiwa hakuna nyumba yoyote linalobomolewa. Kwa hivyo hakuna chochote kinachobomolewa. Kwa hivyo tunabaki na zile nyumba ambazo tulianzia nazo. Kwa hiyo tumebaki na manyumba 7. Hilo ndo jibu. Tunaambia andika swali linalohusiana na huu mlinganyo. Mlinganyo kwa Kiingereza equation. 10 toa 10 ni 0. Tunaweza sema kulikuwa na samaki 10. Kwa sherehe Zote au wote 10 walikuliwa. Kulibaki na, au tunaweza sema zote zilikuliwa. Kwa sherehe zote wote zote zilikuliwa, wote walikuliwa. Kulibaki na samaki ngapi? Sababu wote walikuliwa, kulibaki na samaki 0. Na hiyo leseni imeisha hapo. Asanteni.